السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونستهديه، ونعوذ بالله تعالى من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وعلى آل سيدنا محمد وأزواجه وذريته كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وإن خفتم ألا تقسطوا في اليتامى فانكحوا ما طاب لكم من النساء مثنى وثلاث ورباع، فإن خفتم ألا تعدلوا فواحدة أو ما ملكت أيمانكم، ذلك أدنى ألا تعولوا. صدق الله العظيم. Maashara almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuafikia na kutujalia tukaweza kukutana katika nyumba miongoni mwa nyumba zake siku ya Ijumaa wakati kama huu, kuitikia mwito wa Mola aliposema: ya ayyuhalladhina amanu idha nudiya lis-salati min yawmil jumu'a fas'au ila dhikrillahi wa dharul bay'. Mnaposikia ulinganizi katika siku ya Ijumaa, Mwenyezi Mungu asema nendeni katika kumtaja Mwenyezi Mungu na muache bei. Na unaokusudiwa ni ile adhana ya pili ya siku ya Ijumaa. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atusamehe madhambi yetu. Tumwombeni Mwenyezi Mungu wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki awasamehe madhambi yao, ayatie nuru makaburi yao. Tumwombeni Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu, wenye dhiki awaondolee dhiki zao, wenye makero Mwenyezi Mungu awaondolee makero yao, na ikifika siku yetu ya kuondoka, Mwenyezi Mungu atupe husnul khatima, tusiondoke illa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu watukufu Waislamu, sheria yetu hii ya Kiislamu ni manhaj ambayo ni mutakamil. Manhaj ni njia, ni njia ambayo imekamilika, na ndiyo njia ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiridhia kwa waja wake waitabikishe katika ardhi. Anachokitaka Mwenyezi Mungu katika ardhi ni watu watabikishe ile sheria ya Kiislamu ambayo Mwenyezi Mungu ameileta kupitia kwa mitume wake alayhimus salatu wassalam. Na tumesema sheria ya Kiislamu imekamilika ijmalan wa tafsilan. Ijmal ni kwamba imekamilika kwa jumla, tafsilan Imekamilika lau tuangalia kitu kimoja kimoja. Tukiangalia tabia za Kiislamu zimekamilika, tukiangalia biashara za Kiislamu zimekamilika, tukiangalia ibada katika Uislamu imekamilika, tukiangalia sheria ya Kiislamu tafsilan imekamilika, na tukiangalia sheria ya Kiislamu ijmalan pia kadhalika imekamilika. Na miongoni mwa mambo ambayo leo tutaka tuyazungumze na ni sheria ya Kiislamu, na ni sheria ambayo ni mutakamil, ni sheria ya mtu kuishi na mke zaidi ya mmoja. Sheria ya mtu kuishi na mke zaidi ya mmoja, au kwa lugha nyingine uhalali wa mtu kuoa mke zaidi ya mmoja, ni jambo ambalo limekuja katika Uislamu na limekuja kumkamilisha Muislamu na limekuja kuyatengeza maisha ya Muislamu. Halikuja likawa la kuleta ugomvi, wala halikuja likawa ni jambo la kuyafanya majumba yavunjike. Mwenyezi Mungu asema, wa in khiftum alla tuqsitu fil yatama fankihu ma taba lakum minan nisa'i mathna wa thulatha wa ruba' fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan aw ma malakat aymanukum dhalika adna alla ta'ulu. Ndugu zangu, kabla sijaendelea na kuzungumza kile ambacho nimejikusudia kwa leo, miongoni mwa hatari kubwa ambayo Muislamu aweza akawa kafiri bila ya kujijua ni kuzipinga hukumu na mipango ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ukisoma katika suratu Muhammad, alipowazungumza wale makafiri na wanafiki walivyolaaniwa, Mwenyezi Mungu alisema dhalika biannahum karihu ma anzala Allah fa ahbata a'malahum. Miongoni mwa kinachofanya ibada za mtu zikapomoka zikaanguka chini ni Mwenyezi Mungu amesema hivi, Muislamu akaona mpango wa Mwenyezi Mungu hauna maana, akalazimisha mpango mwingine. Na ndiyo katika Qur'ani Mwenyezi Mungu asema, wama kana limu'minin wala mu'minatin idha qada Allahu wa rasuluhu amran an yakuna lahumul khiyaratu min amrihim, haifai kwa mu'mini mwanamume yoyote na mu'min mwanamke yoyote, zamani Mwenyezi Mungu anapohukumu jambo, mtu awe ana khiari katika jambo lile. Hii ni aya ya kwanza. Aya nyingine katika Suratu Nisa, Mwenyezi Mungu asema, fala wa rabbika la yu'minun hatta yuhakkimuka fima shajara bainahum thumma la yajidu fi anfusihim harajan mimma qadayt wa yusallimu taslima. Ili wewe uwe na imani, ili imani yako ikamilike, ili imani yako isalimike, ili ubakie katika Uislamu, ni lazima hukumu za Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad sallallahu alayhi wasallam uzipokee tena birahabati sadrin, uzipokee hali ya kuwa kifua chako ni kikundufu, na uzipokee hali ya kuwa huna wasiwasi nazo. Kwa mantiki hii, ndugu zangu, Mwenyezi Mungu hatoi hukumu ambayo ndani yake kuna dhulma. Mwenyezi Mungu hatoi hukumu ambayo ndani yake ina upendeleo. Mwenyezi Mungu hatoi hukumu ambayo ndani yake itawaumiza baadhi ya watu. Hukumu ikitolewa na Mwenyezi Mungu, ndani ya hukumu kama ile ni maslahi kuanzia mwanzo mpaka mwisho. Na miongoni mwa masala ambayo leo na kuanzia kitambo yamekuwa ni gumzo Na mpaka watu wengine kuyapinga ni haya mambo ya mtu kuruhusiwa kuishi na mke zaidi ya mmoja. Ndani ya jambo hili ndugu zangu hakuna dhulma, bali ndani ya jambo hili lau Waislamu watalitekeleza namna Mwenyezi Mungu alivyotaka, ndani yake ni suluhu, ndani yake ni mapenzi, na ndani yake ni wi'am. Kwa nini tunasema hivi ndugu zangu? Tunasema hivi kwa sababu tabia ya mwanamke yoyote, kainatan man kanat, tabia yake yuwahitajia utulivu. Tabia ya mwanamke kwa namna yoyote yuwahitajia mtu ambaye atakuwa yuwamwangalia, ili hili jambo lipatikaniwe na ili wasibakie wengine wameketi hawana waume. Na kwa kuwa sunna ya Mwenyezi Mungu amejalia wanaume wawe ni kidogo, wanawake wawe ni wengi, na kwa kuwa sunna ya Mwenyezi Mungu aliyojalia ni kuwa mwanamume ana uwezekano zaidi wa kutangulia mbele za haki, ana uwezekano zaidi wa kufa mbele ya mkewe. Kuna kabilia kubwa kulingana na majukumu ambayo mwanamume anayo. Mwanamume ndiye anayetoka akaenda akahangaika huko nje, atapata na kitu gani? Mwanamume ndiye anayekwenda katika vita, mwanamume ndiye anayeshughulika. Yale mambo yanayomfanya mwanamume akatoka nje yote yaweza yakasababisha kifo cha mwanamume haraka, ili wanawake wengine wasibakie ni awanis, wasibakie hawana waume, na ilhali wao wahitajia utulivu. Sheria ya Kiislamu imekuja ikatoa nafasi ya kuwa mwanamume mmoja aweza akaishi na wanawake wawili, watatu mpaka wanne. Zaidi ya hapo tumekatazwa, ila kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Kwa nini Mwenyezi Mungu alihalalisha hili jambo? Ni kwa sababu kupatikaniwe i'faf, kupatikaniwe mtu kujichunga. Kwa sababu ndugu zangu, katika mambo ambayo yajulikaniwa, kila mmoja Mwenyezi Mungu amempa nguvu zake. Kuna yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa nguvu mke mmoja yuamtosha. Kuna yule ambaye Mwenyezi Mungu amempa nguvu zaidi ya hiyo, mke mmoja hamtoshi. Je, twamwambia yule ambaye ana nguvu zaidi ya wake wawili watatu, twamwambia ya kuwa awe na mke mmoja, kisha huku nje awe na vimada ambavyo nguvu zake zikimtuma yuenda kumaliza kule? La, Uislamu wasema lazima huyu ambaye ana nguvu za zaidi ya mke mmoja apewe nafasi, akitaka kuongeza mwingine aongeze. Lakini pia ndugu zangu, kuna sababu ya tatu. Sababu ya tatu ni takthiru nasli, kizazi kiwe kingi. Na hili Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amelizungumza katika hadithi mbalimbali. Miongoni mwayo ni ile Mtume Muhammad aliposema, tazawwaju fa inni mukathirun bikum, oweni kwa sababu siku ya Kiyama mimi nitajifakhiri na watu wengi. Katika hadithi nyingine Mtume Muhammad akasema inayofanana hii, Mtume asema tanasalu takfuru, zaaneni muwe wingi, na hadithi kama hizi. Sasa ndugu zangu, hapa nataka tujiulize swali, na nikizungumza masala hayo kwa wake wawili watatu, si kwamba lengo nataka kuyazungumza haya, ni mambo yajulikana, lakini mimi nataka nijengee mahali ndipo ninapotaka tuanzie khutba yetu. Swali ambalo ndugu zangu nataka tujiulize, kwa nini leo imekuwa hili jambo la mtu kuongeza mke imekuwa ndiyo chanzo kikubwa cha majumba kuvunjika? Leo ndugu zangu, tunapozungumza kuna nyumba nyingi zimevunjika, watoto wametahirika, Maisha yameharibika katika familia ambazo mume ameamua kwenda kuongeza mke. Min aina jaa al-khalal, tatizo limekuja wapi? Pamoja na kwamba sheria, ndugu zangu, imeturuhusu, lakini ndugu zangu, sheria vile vile imefungamanisha haya masala. Sheria imezungumza ili mtu awe na nafasi ya kuishi na mke zaidi ya mmoja, ni lazima mtu awe mwadilifu. Mwenyezi Mungu asema fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ikiwa mtu yuwaona hawezi kuwa muadilifu kwa kuoa mke zaidi ya mmoja, basi afadhali awe na huyo huyo mmoja ili awe muadilifu, asende akafanya mambo yatakayomkasirisha Mwenyezi Mungu. Darul mafasidi aula min jalbil masalih, kuondosha mambo yenye uharibifu ni bora zaidi kuliko kufanya mambo ambayo waona ni maslahi na kumbe ndani yake kuna maharibifu. Ikiwa mtu ana uwezo wa kuishi na mke zaidi ya mmoja, sheria imemruhusu kwa sharti ya kuwa awe muadilifu. Lakini ikiwa mtu hawezi uadilifu, na nitauzungumza uadilifu unaozingatiwa katika sheria ni upi. Ikiwa mtu hauwezi uadilifu, sheria yamwambia tosheka na mke mmoja peke yake. Na ndiyo Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi akasema, man kanat lahu imra'atani famala ila ihdahuma jaa yawma alqiyamati wa shiqquhu ma'ilun, yoyote atakayekuwa na mke zaidi ya mmoja akalemea kwa mmoja akamwacha yule mwingine, ikawa zaidi yuko kule, Mtume asema siku ya Kiyama atakuja mbele ya Mwenyezi Mungu wa shiqquhu ma'ilun, huu ubavu wake umebeta, yenda mbele ya Mwenyezi Mungu, kila anayekuona yuwajua yule alikuwa na mke zaidi ya mmoja na hakuwa muadilifu. Ili mwanadamu aende mbele ya Mwenyezi Mungu na ubavu wake uko sawa sawa, amenyooka, jiangalie. Ukiona ya kuwa mimi siwezi, hakuna aliyesema ya kwamba lazima uishi na wake wawili. Wala ndugu zangu, kuishi na wake wawili si fashion. Nikisema ni fashion, maana yake kwa lugha leo imeonekana kama kwamba ni fashion. Ili mimi niambiwe ni mwanamume, ili niambiwe kuwa nimekamilika, lazima nionekane na nyumba ngapi? Na nyumba kubwa inayojulikana na kijumba kidogo ambacho kwamba ni jasiri. Si lazima ndugu zangu. Ikiwa mtu yuwaona hawezi kuwa wake wawili, akagawanya huku akagawanya na huku, akifanya huku, ikiwa waona huwezi, tosheka na mmoja, kwa sababu kutosheka na mmoja ndiyo salama yako siku ya Kiyama. Uadilifu tunaozungumzia au uadilifu unaozungumziwa katika sheria ni uadilifu gani? Uadilifu unaozungumziwa kwanza, kwa zungumziwa maskan. Ikiwa mke yule umempangishia, yule mpangishie. Ikiwa yule umemjengea, yule mjengee. Ikiwa yule ndani ya nyumba umemwekea hichi, na yule mwekee. Kile kinachopatikaniwa kule kipatikaniwe na huku. Haifai katika sheria mke mmoja ndiye uliyemwekea nyumba, yule mwingine umemfanya ni kama ni hawara. Siku ukimhitajia wamchukua mpeleka guest. Maisha gani? Yule mwingine umemjengea kipande cha kijumba, yule mwingine siku ukimhitajia wamtafuta rafiki yako, nipishe chumba, naja na mke wangu. Ni mke wa vipi huyu ambaye umemuoa, lakini ukitaka kustarehe naye wewe ni wa kutembea tembea kutafuta chumba kwa rafiki yako, au mchukue mtafutie guest umuingize ndani, masaa ya mkushe masaa, watole. Maisha gani? Yule mwingine lazima aishi na wake wawili, hana uwezo, lakini wake wawili wa karumu moja. Siku ni ya huyu yuko kitandani, alala naye kitandani, yule mwingine yuko chini, yafanyika yote hiyo yasikia. Ikifika siku ya huyu, yule mwingine alale chini, huyu apande juu. Maisha gani haya? Lazima hiyo ya nini? Kwani tumeambiwa sisi usipooa wake wawili utakwenda kuadhibiwa siku ya Kiyama. Nani anaambiwa hivi?
Hii kwamba lazima mtu ajitie madhambini, mtu ajitie katika uzito ambao haujui, uzito ambao hauwezi, kwa sababu tu fulani rafiki yangu ana wake wawili, yule rafiki yangu ana wake wawili, yule rafiki yangu ana wake watatu, yule ana wake wanne, itakuwaje nishindwe niishi na mke mmoja? La, ndugu zangu, haijakuwa kwamba hili jambo lazima maadamu fulani amefanya na mimi pia nifanye. Kwa hivyo jambo la kwanza kwa zingatiwa fil maskan, mahali pa kuishi. Jambo la pili kwa zingatiwa fil maakali, katika kula, kinachokwenda nyumba ile ndicho kiende katika nyumba nyingine. Kwa zingatiwa fil malbas, katika mavazi, anavyovishwa yule avishwa yule. Kwa zingatiwa fil mabiti, ile sehemu anayolala yule na yule mwingine alale vile vile. Kwa zingatiwa fil hadaya, ukipeleka zawadi kule na nyumba nyingine pia upeleke zawadi kule, ukipeleka ice cream na huku upeleke ice cream kule, ukipeleka hichi na huku upeleke mfano wa kile kile. Bal ndugu zangu Waislamu, wanazuoni wasema hatta fil ibtisama, mpaka katika kusmile. Ukienda nyumba ile kule ukizungumza na kucheka, kuja na hii nyumba ya huko pia uzungumze na kucheka. Hiyo ndio adala. Tunapozungumzia kwamba sharti ya mtu kuishi na mke zaidi ya mmoja ni uadilifu, ni hii. Na isieleweke ndugu zangu, isieleweke kufanya ukienda kwa mke mwingine kule kumwangalia isieleweke kama ni ofa umempa, si ofa, ni haki. Isizingatie kwamba lakini si ofa, humfanyii fadhila ili baadaye umwambie mimi nakuletea samaki, nakuletea, ni haki yake. Maadamu kule kwingine wapeleka na huku ni haki pia, vitu kama vile vyote vipatikane. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu Waislamu, sheria imeruhusu, lakini maal asafi shadid, leo jambo hili limekuwa ndiyo chanzo cha nyumba nyingi kuvunjika. Leo jambo hili limekuwa ndiyo chanzo cha ndoa nyingi kuharibika. Leo ndugu zangu, jambo hili limekuwa ni chanzo cha watoto kukosa malezi, watoto kukosa uangalizi. Zamani nilikuwa nina watoto watatu kwa mfano, na waangalia vizuri, na walipia school fees, mtu akiwa mgonjwa na mtibu, na waangalia chakula, na waangalia mahitaji yao. Siku nikienda nikichukua mwingine akiingia katika nyumba, tayari amekuwa hao wa zamani si watoto tena, mama yao si mke tena, imekuwa tena hawa hawasilihi lolote, tayari mtu moyo wake uko kule. Ndugu zangu watukufu Waislamu, na kariri nikikariri, si lazima haya mambo ni ruhusa tumepewa, lakini ruhusa yenyewe Mwenyezi Mungu asema fa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan, ikiwa ndugu yangu barubaru waona majukumu ya wawili huwezi, keti na mmoja, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hutokwenda kuulizwa mbona umeishi miaka 60 duniani umeishi na mke mmoja peke yake. La, si lazima. Bali ndugu zangu, ukiuangalia Uislamu umepangilia kila kitu. Uislamu ndio uliopangilia ikiwa mtu ameoa mwanamwali akae kwake siku 7. Ikiwa mtu ameoa mke mkuu akae kwake siku 3. Baada ya siku 3 mtu aingie kwenye kugawanya, kila mmoja apate siku zake. Ikiwa kule ni siku 2, huku siku 2. Ikiwa kule ni 3, ni 3. Ikiwa ni 1, ni 1, ili kila mmoja apate ile haki yake ya kisheria ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka ndani ya Al-Qur'an Al-Karim. Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam katika hadithi asema istausu bin nisa'i khaira. Mtume azungumza katika Hijjatul Wada, Mtume asema na wahusia hawa wanawake muwafanyie khairi. Fa innal mar'ata khuliqat min dhila'in, mwanamke ameumbwa na ubavu. Na twajua sisi kwamba ubavu kidogo umebeta, basi ndio tabia za mwanamke zilivyo. Hakuna mwanamke utakayempata ambaye tabia zake zimenyoka hivi. Kila mwanamke Ukimuona amekamilika upande fulani, upande mwingine ana kasoro. Na mwanamume pia ni hivyo hivyo. Hakuna aliyekamilika. Yule ambaye wataka aache mke au yule ambaye ameudhiwa na mke akasema naenda kuongeza mke mwingine, kwa sababu ndugu zangu, na huyo mwingine akija kiasi cha miezi miwili miezi mitatu tu mtachekeshana, mtaona raha. Baada ya hapo vijana waseme zile trukala zake zikidhihiri, pengine unaweza ukaona hata afadhali tena yule wa kwanza, huyu ni wasti zaidi. Lakini yote haya ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameyafungamanisha kuwa mtu akiyafanya yote haya awe ndani yake amesimamisha uadilifu. Ndugu zangu, katika kulala au tunaposema kugawanya, sheria yazingatia usiku, yazingatia mchana. Sheria yazingatia usiku, kisha mchana wafuata usiku. Ikiwa mtu ameamua kuishi na mke zaidi ya mmoja, tunapozungumza masala ya kugawanya, ajue sheria ikizungumza kugawanya yazungumza usiku. Usiende ukitembelea shekhe ukasema lakini mimi mchana mzima nashinda kwake, usiku tu ndakulala kule. Sheria ikizungumza kugawanya yazungumzia nini? Usiku ndio ugawanya, kisha mchana wafuatia usiku. Yani ikiwa mimi nimelala huku nikaamka huku, sasa ule mchana yafuatia kwamba nitaketi ule mchana kule ambako nimelala. Usende ukasema maadamu nalala kwa mke wangu anayejulikana, mchana nashinda kwa huyu ambaye kwamba hajulikani, kwamba wewe kwa Mwenyezi Mungu umefanya uadilifu. Si uadilifu. Uadilifu kwa Mwenyezi Mungu ule usiku ambao walala kule, na huku pia nako kuwe kuna usiku ambao kwamba walala kama unavyolala upande ule kule. Na haya yote ndugu zangu yamekuja katika hadithi ya Mama Aisha radhiyallahu ta'ala anha, na ndipo ulama wakafanya istimbati ya kuwa usiku wafuata mchana. Mwangalie Mtume sallallahu alaihi wasallam ambaye alikuwa na mke zaidi ya mmoja. Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ya Aisha asema Mtume kila siku baada salati al-asr, na ukiangalia ile kharita, ile ramani ya msikiti wa Mtume alivyoujenga na nyumba za wake zake, utaona wake zake Mtume majumba yao yalikuwa yamekaribiana. Ile Mtume akioa mke alikuwa akimjengea kando ya msikiti. Kwa hivyo wake za Mtume majumba yao yalikuwa yamekaribiana. Mtume akimaliza kuswali al-asr alikuwa akiingia nyumba ya mmoja mmoja katika wakeze. Yule ambaye Mtume ameamka kwake, Mtume huanza na huyo baada al-asr, huingia akamsalimia. Kama kuna kitu hupewa Mtume, labda pengine kuna maziwa, pengine kuna maji, pengine kuna tende, Mtume atapewa na ule mke atakula, au kama ni kitu atakunwa. Kisha Mtume ataondoka, ataingia nyumba ya mwingine, nyumba ya mwingine, na kila anapoingia ule muda aliyoketi huku ndio muda atakao. Kama kule yule wa kwanza ameketi robo saa au dakika 5, basi kila mmoja kwake ataketi hizo dakika 5. Mtume atazunguka. Mke wa mwisho ambaye ataingia kwake ni yule ambaye Mtume yualala kwake siku hiyo. Mtume akiingia hatoki mpaka kubaila al-maghrib. Akitoka Mtume aingia msikitini aswali, akiswali ishai, akitoka yurudi katika nyumba hiyo. Katika hawa wake zake Mtume wote anaowatembelea, Mama Aisha asema min ghairi masisi, hakuna ambaye Mtume atamuingilia, hakuna ambaye Mtume atamfanyia chochote. Yani ni ziara tu, Mtume amekwenda kuwazuru, kisha baadaye Mtume amalizie kwa yule ambaye huo ndio usiku wake. Hii ndio adala ambayo alikuwa nayo Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwa wake zake. Si kwamba Mtume leo yuwalala huku yastareheshwa na yule kule, si uadilifu. Sio kuwa leo Mtume yuwalala huku lakini chakula chake yuwala kwa yule mwingine, aende kule ale ashibe, Akija huku amwambia alhamdulillah, nimeshiba, wacha nilale. La, kwa Mtume Muhammad wale wote atawatembelea, anachoruhusu ni kitu kichache. Nimesema ni maziwa, ni asali, ni tende, ni maji, chochote, lakini kitu chepesi. Mtume kula na mambo yote atayafanya katika ile nyumba ambayo siku hiyo ndio siku yake. Kule ndiko ambako Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atayafanya. Kisha ndugu zangu Waislamu, kuna ile inayoitwa almailul qalbi. Almailul qalbi, Mwenyezi Mungu hamlaumu mtu. Mwenyezi Mungu katika Qur'an anasema walan tastati'u an ta'dilu baina an-nisa'i walau harastum fala tamilu kulla al-mail fatadharuha kalmu'allaqa. Namna utakavyojitahidi kuwafanyia uadilifu wake zako, hautoweza na moyo wako kuwa mwadilifu katika kuwapenda wote iwe sawa sawa. Na maanisha ndugu zangu, moyo wa mwanadamu hawezi kuumiliki. Yeyote ambaye ana mke zaidi ya mmoja, namna atakavyofanya uadilifu, lakini kwa wakeze kuna mmoja ambaye katika moyo wake ametua zaidi, akimwangalia, akizungumza naye, roho yake kwa yule imevutika zaidi. Hilo Mwenyezi Mungu hamlaumu nalo mtu. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam alikuwa huwagawanyia wakeze, kisha Mtume ikifika akimaliza kugawanya, Mtume husema Allahumma hadha qasmi fima amliku fala talumni fima tamliku wala amliku. Ya Rabbi, nimegawanya kwa uadilifu kadri ninavyoweza, lakini kile ambacho mimi sikiwezi, ni moyo, usinilaumu, kwa sababu huu moyo wewe ndio uliofanya umempenda zaidi ya Aisha kuliko wengine. Lakini pamoja na kuwa Mtume ampenda zaidi mama Aisha, wake wote akiwagawanyia, plus huyo mama Aisha alikuwa akiwagawanyia sawa sawa bila ya yoyote ambaye atazidishiwa kumliko mwingine. Huu ndio uadilifu ambao Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam alikuwa akiutekeleza. Na ndiyo ukisoma salafuna salih, ndugu zangu, utawaona wote nyendo zao zilikuwa ni hizi. Kina Sayyiduna Jabir ibn Abdullah al-Ansari, kina Muhammad ibn Sirin, hawa wote waliishi na mke zaidi ya mmoja, na ukisoma utawaona vipi walikuwa wakijitahidi kutekeleza uadilifu kwa wale wake zao ambao kwamba wamewaoa. Ndugu zangu, swali ambalo tumejiuliza na tujiuliza, kwa nini leo ndoa nyingi zavunjika? Tatizo ni sisi, tatizo ni wanawake. Ndugu zangu, kote kuna matatizo. Huu ndio ukweli wa mambo. Kuna matatizo upande wetu kwa sababu ya yale ambayo kwamba nimeyatangulia kuyazungumza, kwamba kuna baadhi yetu twaona sisi kuwa na wanawake wengi ni show. Baadhi yetu, na mtu ukiangalia kipato ni kidogo, mtu ambaye mshahara wake ala sabil mithal yuwapata shilingi 20,000, 25,000, na hapo hapo amepangisha nyumba ambayo akilipa nyumba, akilipa stima, akilipa kila kitu, labda kwa baki ya shilingi 10,000, 12,000. Hiyo hiyo ndio pesa ambayo watoto watakulipwa school fees, watoto kama waenda skuli pengine labda patikana fare. Kisha mtu katika pesa hii hii hapo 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 iwasumbua kijumba cha kando, na kile kijumba cha kando ambacho amekizumbua cha mgharimu yeye tena, na sikuwa labda amekizumbua kile kijumba kwamba kuna pesa nyingine ambayo yaingia mbali na hii 25. Na mtanisamehe nikisema 25, kuna wengine msoza madrasa sisi hata 15 nyingi, sisi msoza madrasa sisi hata 15 nyingi, lakini tuwapanga foleni hivi 1 2 3 4 5, sawa, ongeza. Lakini huyu ambaye kwamba wamuongeza watarajia chake Tatoka wapi? Ikiwa ni kumleta huyu umpunguzie huyu, ni ule uadilifu ambao tuuzungumza kwamba ndugu zangu, siku ya Kiyama tutakuwa na masulia mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa sababu ya kuyafanya mambo ambayo sisi hatuna khibra nayo. Uislamu umeruhusu, lakini ndugu zangu, sharti kubwa ya haya masala, ili familia isivunjike, ili watoto wasitahirike, ili maisha yasiharibike, Uislamu wasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, huyawezi yote haya majukumu, basi tosheka na mke mmoja, umuombe Mwenyezi Mungu akupe nguvu za kumkamilishia huyo mmoja, umuombe Mwenyezi Mungu akupe nguvu ili mambo yakiwa mazuri ndio uongeze yule mwingine. Ama ile hadithi ambayo watu huzungumziana barabarani, eti Mtume asema, nasema eti kwa sababu ulamai hawakuikubali, eti Mtume asema ukiona maisha yako ni dhiki, oa mke wa kwanza. Na mke wa kwanza ni sawa, kwa sababu Mwenyezi Mungu amechukua ahadi ndani ya Qur'an kwamba watu wakioana na lengo ni kujihifadhi, Mwenyezi Mungu huwapa riziki. Lakini kuna watu huambiana barabarani, ukiona maisha ni dhiki, ongeza. Ukiona mbona hakujafunguka, mbona mambo yamekuwa magumu, fanya nini? Ongeza. Ukiona mambo hayajakamilika, mbona bado mambo ongeza. Ndugu zangu, tumeipata wapi riwaya kwamba ikiwa mwanamume mmoja kwa wanawake wanne ndio utajiri? Kuna mtu ambaye angeishi na mke mmoja katika maisha? Tuambie hilo ukweli. Sasa mimi hapa nishaisoma hadithi, nimeiona, kumbe nikiishi na wake wanne huo ndio nini? Ndio utajiri. Na ngojea nini waliojaa mitaani hawa, nisiochukua wanne nikawaweka ili maisha yangu yawe mazuri, nikimbie na gari. Ndugu zangu, mkiwaona watu watembea na kuzungumza peke yao wengine, msije mkaona mambo ni mtu kujibebesha majukumu ambayo mengine hayawezi, ndio humpelekea mtu mpaka yuwatembea barabarani azungumza peke yake. Mtu yuwavuka barabara mpaka ambiwe gari yaje ndio yaje. Lakini mtu avuka barabara na hajui kama gari yaja, kwa sababu wewe huku nyuma umejibebesha mizigo, umejibebesha majukumu ambayo wala hukulazimishwa na Mwenyezi Mungu. Basi tu starehe yako, na kwa sababu umeona marafiki zako ambao Mwenyezi Mungu amewapa nafasi, umeona kwamba wafanye na mimi wacha nifanye jambo kama lile. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tusiyavunjeni majumba yetu kwa sababu ya kuwa ni lazima na sisi, ni lazima na mimi niishi na wake wawili watatu. Ikiwa mwenzangu amefanya amefaulu, mimi kama nitafanya nifeli, afadhali nisifanye ili nibakie katika kufaulu kuliko nilifanye jambo ambalo duniani sitofaulu nalo, na mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuna adhabu ambayo kwamba yamngojea mtu kama huyu ambaye amelifanya jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hakuliridhika jambo kama lile. Ndugu zangu watukufu wa Islam, tumalizie mazungumzo kwa maneno ya Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam asema katika hadithi, katika Hijjatul Wadaa, Mtume asema istausu bin nisa'i khaira, wausieni wanawake kheri, fa innahunna awanun lakum, kwa sababu wanawake ni mateka, si wasaidizi. Awan ni mateka, ni asiratu katika tafsiri ya Kiarabu. Wanawake ni mateka. Mateka sote twamjua ni mtu ambaye kwamba ni dhaifu, ni mtu ambaye kwamba hana hila, ni mtu ambaye hana mipango yoyote, ni mtu ambaye hajui atajiokoa namna gani. Mwenyezi Mungu hawa wanawake amewaita mateka mbele ya wanaume. Na hata katika hadithi nyingine Mtume Muhammad sallam awaambia wazazi, awaambia ukitaka kumuozesha mtoto wako, Mtume asema, mtu amekuja ataka kumuozesha binti yako, Mtume asema angalia mtoto wako yuenda kuwa mateka wa nani? Mujarrad si kwamba binti yangu angiliwa na mume, mujarrad ni kwamba ule binti yule unayemuozesha yule binti yako ni kama amemshika mateka. Fikiria ni nani ambaye wataka awe mateka wa binti yako. Kwa Mtume atuambie hawa wanawake ni awanu lakum, ni mateka kwenu. Maana ya mateka ni kuwa mwanamke aweza akaishi katika maisha ya ndoa si kwa sababu yuwaridhika, ni kwa sababu akiangalia nikitoka hapa mimi nitakwenda wapi. Yuishi katika ndoa si kwa sababu yuwaridhika, yuangalia nikiondoka hapa hawa watoto nitawafanya nini, hawa watoto wataelewa nani, hawa watoto wataishi maisha gani? Kwa hivyo yuko katika maisha ya ndoa yuaishi, roho yake haiko katika ndoa ile, lakini kuna kitu ambacho kwamba kimemfunga kama nilivyotaja, yuaishi kwa sababu yuhajui nikiondoka naenda wapi, au yuaishi akiangalia nina watoto, mimi na huyu binadamu tumeishi miaka 20, tumezaa watoto watano, nikiondoka kwa huyu mtu nenda kuanza maisha na nani? Hawa watoto. Allah Allah, ndugu zangu, miongoni mwa dhulma mbaya siku ya Kiyama ni kumdhulumu mtu ambaye hana hila, ni kumdhulumu mtu ambaye hana maarifa. Miongoni mwa dhulma mbaya siku ya Kiyama ni kumdhulumu mtu ambaye ni mnyonge, na miongoni mwa wanyonge ni hawa wanawake ambao kwamba tuishi nao. Ndugu zangu watukufu wa Islam, kuoa mke zaidi ya mmoja, jambo ambalo kwamba leo limeenea, si haramu, ni halali, lakini kwenda mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa umesalimika, ubavu wako uko sawa sawa, ni bora kuliko na mbele ya Mwenyezi Mungu hali ya kuwa ubavu wako umepeteka, kwa sababu tu umefungua macho waliokuzunguka marafiki zako, kila mmoja ameongeza. Sasa na wewe waona pia ni fashion mpaka niongeze. Ndugu zangu, pengine walioongeza ni kwa sababu mke ndani ya nyumba ana matatizo, labda mtu ameongeza mke ndani ya nyumba amemruhusu, labda mtu ameongeza kwa sababu uwezo wake wamruhusu, ni mtu ana nyumba zake, yule amemweka, yule amemweka, akipeleka kule yuwapeleka na kule. Mimi na wewe ambao hatuna uwezo huo, mimi na wewe ambao uwezo wetu ni mchache, tosheka na mke mmoja. Nisiondoke nikaambia ustadhi labda unatufungia kuongeza, ongezeni na kadhi mimi ongezeni na mimi ni kadhi, ukitaka njoo nitakuoza, lakini kabla ya kuongeza kwanza ketu uangalie, waongeza ni dharura, waongeza ni fashion. Ikiwa waongeza ni dharura, basi dharura zajulikana, lakini kama waongeza ni fashion, basi hakikisha katika fashion yako utakuwa mwadilifu, usalimike mbele ya Mwenyezi Mungu. La huyawezi, bakia kwenye Mola Mwenyezi Mungu hali ya kuwa umesalimika. Mwenyezi Mungu atubarikie kwa tuliyozungumza na atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.